Kila ukijaribu unashindwa kumaliza vizuri, yaani inamaanisha kwamba kila ukijaribu kushiriki tendo la ndoa unashindwa kumaliza. Au ni wewe mwanaume ambaye wakati unashiriki tendo la ndoa unamwaga haraka, yaani kabla haujaanza kufanya kile kitendo unajikuta tayari umemaliza, yaani mpaka mwenza wako anakuwa anajiuliza. Wewe ni mwendo wa kulala hapo hapo, hauwezi tena kuinuka kuendelea kushiriki tendo la ndoa. Ujue kwamba hii si bahati mbaya, kwenye mwili wako kuna vitu vimepungua, na ndio maana umekuwa ukipitia hii changamoto. Changamoto hii ni changamoto ya upungufu wa nguvu za kiume. Mwanaume, kama unawahi kumaliza na unaona ni jambo la kawaida, basi hii itakuramba sana. Kama umekuwa ukipitia hali hii kwa muda mrefu, lakini bado unaona ni hali ya kawaida na unashindwa kuchukua maamuzi sahihi, basi tambua kwamba wakati unashiriki tendo la ndoa, pale endapo uume utashindwa kusimama, ndipo utajua.